E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram. Hapa ameweza kuposti hizi ni picha za watoto wake ambapo inamuonesha D Dylan, lakini pia inamuonesha Fantasy, D Dylan pamoja na Fantasy, unaona bwana. Alafu pia hii picha ameweza pia kuposti kwenye akaunti ya D Dylan mwenyewe ambako akimpatia kama kijizawadi hivi, akimpatia kama kijizawadi dada yake ambaye ni Baby Fancy. So hapa nataka nikusogezee comment za watu wanasema nini baada ya Hamisa kuwa ameposti picha ya D Dylan akiwa design kama amemkumbatia hivi dada yake, unaona bwana. Alafu yes, hapa watu wanasema kwamba D Dylan bwana, jinsi ambavyo anazidi kukua anazidi sana kufanana na upande ule ambao kidogo bado kuna utata upande wa pili, maanake hapa nazungumzia upande wa Diamond Platnumz kule, unajua zile. Kwa hiyo watu wanasema kwamba sura inafanana kama na Tiffah inakuja na kataa. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba eti D Dylan kwamba anaanza kufanana na Tiffah. Wengine wanasema kwamba anaanza kufanana na mama yake Diamond Platnumz, mama Dangote, hasa Mwanya na nini, unajua zile. Kwa hiyo kila mmoja anazungumza lake, lakini watu wanasema jamani, hapana, kama kule wamemkataa basi ina haja ya kuanza kubembeleza sana kule wamkubali, unajua zile. Hamisa hapa amekuja tu na kuposti hizo picha, alafu nakuja tu na kuandika kwamba choose your kids in every situation at any time over anyone, choose your kids. Akamtagi pale Baby Fancy, akamtagi D Dylan, kwamba hapa anamaanisha kwamba inabidi uchague watoto wako kwenye situation yoyote ile, kwa mtu yoyote yule, watoto wako ndo wawe chaguo lako la kwanza. Yakaja akasema Hamisa, nijibu kwanza nielewe, mwanao wa kiume anasema kwamba mwanao wa kiume X-Pac kaitoa wapi? Maana nikiona nakaonaga kama X-Pac moja ya kibabe sana. Okay, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nawapenda sana nyie familia. Yakaja akasema kwamba picha kali sana haijawahi kutokea. Huyu akaja akasema pia kwamba hatujamalizana bado na birthday ya Baby Fancy. Kwa sababu kwamba Mobetto kuna siri gani na wanaomiliki radio na TV station? Kwamba eti Mobetto pamoja na wamiliki wa radio pamoja na TV station kuna siri gani? Kwa sababu Hamisa Mobetto yeye anaonekana na saa tu na wale watu. Diamond Platnumz anamiliki TV na radio station. Majizo anamiliki TV na radio station, unaona bwana. Kwa hiyo yes, ndio maana hapa sasa nauliza kuna siri gani? Yakaja akasema Hamisa, umewashinda bwana na wakubali tu. Yakaja akasema enjoy baby, hao ndo ndugu wa maisha yako. Yakaja akasema kwamba mama bora duniani. Yakaja akasema congratulations Mobetto. Yakaja akasema Diamond Platnumz njoo uone hapa mtoto wako uliyemkataa. Yakaja akasema nawapenda mpaka raha, kwa sababu kwamba very organic kids and good kids. Yakaja akasema pia kwamba anytime over anyone. Anasema kwamba now that is deep beautiful kids you are raising. Yakaja akasema pia kwamba anawapenda sana hawa watu. Yakaja akasema wow, this is beautiful. Hamisa na wanaye, Mungu awatunza isee. Yakaja akasema mimi nawapenda sana, Mungu akutunzia watoto wako. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje always and anytime. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday. Huyu akaja akasema may the Lord keep you and your kids safe.
Naona bwana huyu akaja akasema Mungu anijalie na mimi nipate kuzaa naye, kwamba nipate wa kuzaa naye. Yakaja akasema mimi niko hapa dada. Huyu akaja akasema hakuna muoaji hapo. Yakaja akasema kwamba wakuzaa nao wapo tele shogangu, na mbegu zao ni za bure kabisa. Anasema jiandae kulea tu au wataka madoni nini? Yakaja akasema kwamba nitajitahidi na mimi nikupe renji tatu. Naona bwana. Kwa hiyo huyu hapa anasema anataka mtu wa kuzaa naye. Anataka mtu wa kuzaa naye. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba which one is baby Platnumz? Yakaja akasema that boy. Yakaja akasema the Platinum family denied him. So he is not now full Mobeto, kwamba he is now full Mobeto. Yakaja akasema thank you for sharing your joy with us. Anasema kwamba your kids are so beautiful. Yakaja akasema kwamba ila pamoja na yote Dada Mange ni mzalendo pekee tuliyebaki naye. Kama unamkubali mpe maua yake kwa kulike hapa. Haya bwana, huyu hapa ameleta habari za Dada Mange. Yakaja akasema pia kwamba kama unampenda Mobeto na watoto wake like hapa. Yakaja akasema this is so beautiful. Yakaja akasema pia kwamba you make motherhood look simple. Anasema your kids grow well and live up to greatness. Sawa kwamba may Almighty God grant all their beautiful wishes here on earth and afterlife. Happy birthday to our chocolate beautiful baby fans. Yakaja akasema kwamba it's easy when you have no kwamba it's easy when you have money.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.